Kufuatia kwa kile ambacho alikizungumza Diamond Platnumz kwamba mwanamuziki Marioo aliwahi kwenda kumfuata na kutaka kuwa signed under WCB Record Label, jambo ambalo Marioo yeye mwenyewe alimjibu shabiki kwa kukanusha taarifa hizo. Sasa hili jambo limemfikia Baba Levo, B Levo Bar,
B Levo Bar, mtaalamu wa majumba huyu.
Akiwa nje ya mipaka ya Tanzania, lakini hili swala amelizungumzia katika namna yake.
Baba Levo kwanza alishasema usicheze na tajiri yake, usicheze na bosi bwana Diamond Platnumz. Kwa hivyo ameingia front kugombana na yoyote ambaye anasogea kumpinga pinga bosi, au vipi?
Kugombana au kuongea chochote ambacho yes.
Yes, ndo mwongeaji wake bana, msemaji wake wa kujitegemea. Lakini
Baba Levo amemposti Marioo na ameandika, mdogo wangu Marioo, leo unakataa kwamba haukuomba kusainiwa na Diamond Platnumz kweli? Ulinitumia mara ngapi nikakubembeleze kwa Diamond Platnumz? Tena ulikuwa msimu ule wa redio imefungiwa, msimu ule wa redio imefungiwa tu Wasafi Village, mambo mengine kubali tu cause ni zamani. Simu kwamba inaonekana ni kitu ambacho kilikuwepo kwa muda kidogo, kwa sababu kipindi ambacho radio ilifungiwa Wasafi Village ilikuwa ni kipindi cha nyuma kidogo.
sasa mbona
So inaonekana yes,
si mwaka juzi, mwaka juzi, am I right?
ni mwaka juzi, yes, ilikuwa ni mwaka juzi.
Sasa mbona Mondi amesema kipindi cha bia tamu, yaani kwamba alimfuata na ngoma mbili kwamba ipi nitoe kati ya hizi.
Kipindi cha Bia Tamu na ngoma mbili, yes.
Na Salam pia aliwahi kusema hivi
Hapana, ni Diamond tu.
Ni Diamond.
Sasa Diamond alisema ni kipindi cha Marioo kabla ya kutoa Bia Tamu, yani baada ya yale mazungumzo ndo akaja kutoa Bia Tamu, ambapo yeye ndo alimshauri Marioo atoe Bia Tamu kutokana na kipindi kile kulikuwa na ile mlipuko wa muziki wa mapiano, na mpaka akamtolea mfano nyimbo yake ya Kamata ilienda, lakini tofauti na vile ambavyo alitarajia kutokana na alitoa katika wakati ambao sio sahihi. Lakini Baba Levo anasema ni kipindi ambacho radio ilikuwa imefungiwa.
Lakini rumor has it kwamba huyu Marioo kulikuwa na hiyo interaction zamani kati ya Marioo na WCB. Sasa sijajua nani alikuwa anamtaka mwenzake hapo zamani za kale kidogo.
Kulikuwa na hizo story.
Story kwamba kuna mmoja kati yao alikuwa anataka kufanya kazi na mwenzake. Rumor has it. Minong'ono ilikuwepo kwamba yeye fulani anamtaka fulani afanye naye kazi, lakini ilikuwa vice versa. Sasa ilikuwa kwa upande wa wao as label ndo wanamtaka kijana. Lakini hizo ni rumors ambazo hakuna mtu aliwahi kuconfirm. Ila juzi kati Diamond ameconfirm kwamba, na ile sio kuconfirm, alisema mwenyewe bila kuulizwa bila nini.
Alisema, yes, alisema bila kuulizwa.
Hakukuwa na maneno wala nini, ila yeye mwenyewe tu alisema katika kuongea kwake akadondokea hapo kwamba Marioo pia amewahi kumfuata kuomba asainiwe pale, lakini jambo ambalo Toto Badi amelikanusha.
Lakini kwa kile ambacho alikireply Toto Badi kwenye ile comment ya shabiki, wewe kama wewe Sarafina ile of course, yani ipo katika namna mbili. Namna moja is like kama vile amemjibu tu shabiki, lakini namna nyingine inaweza kawa kweli alichokuwa amekisema alikuwa anakimaanisha kwamba hakuwahi kuwa na hayo mawazo ya kwenda siku signed under WCB.
Amekimaanisha kwa sababu alimjibu na Mwijaku pia kwamba bro aliteleza ulimi, sijui mfupa hauna ulimi. Uliona, alisema mfupa hauna ulimi, ndo aliandika hivyo.
Ulimi hauna mfupa.
You understand? Sasa mimi mwenyewe mara ya kwanza ile comment ya kwanza nikasema kwani tunajua anasemea nini, lakini ile ya pili tena kwa Mwijaku. Mwijaku. Unamjua Mwijaku DC wa Instagram, maneno yote anayo yeye. Akamjibu vile, afu useme amaanishi kumjibu Mondi. No, kashasema bro aliteleza. No, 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 no.
Lakini Diamond yeye alisema kwamba Marioo alimfuata front kwamba kuhitaji kusainiwa. Baba Levo anasema Marioo alikuwa anamfuata yeye akambembeleze Diamond ili Marioo asainiwe.
Hivi umemwelewa Baba Levo? Ni kwamba dogo alishamfuata, afu si ndo kikabuma, kwa ndo akawa anamtumia chawa wake, awe anambembeleza bembeleza kwamba bwana mchukue dogo.
Kikabu, yes. Anambembeleza tajiri.
Mchukue dogo. Yaani kwamba kilivyobuma hata yeye alifuatwa kama kutumiwa kwenda kumbembelezea hiyo nafasi. Lakini sasa hii time wanayohitaji hawa watu inatofautiana.
Zina muda unatofautiana hapo.
Au kama kipindi hicho cha Wasafi Village ilikuwa ni mara ya kwanza Akaona tena ajaribu kwa mara nyingine tena kipindi cha Bia Tamu, labda tuseme hivyo.
Labda tuseme hivyo. Labda tuizungumzie sasa hii kwa mfano, inatokea ama ingetokea Marioo ndani ya WCB Record Label. Kwanza kwa kweli Sarafina, unahisi kwamba Marioo kwa muziki wake angeweza kufiti na mwenendo wa WCB Record Label?
WCB haina mwenendo wowote. Ni lebo ya muziki. Yaani hata mtu akienda pale anaimba singeli atasainiwa kama tu wataona na potential kwenye biashara yao. Yaani wale hawana misingi yoyote wala ni.
Hapo sasa nachozungumzia kwamba muziki wa Marioo kwako unavyoona ungefiti na WCB?
Ungefiti tu kwa sababu target yao ni pesa. Hawana target ya kuipendezesha dunia. Target yao ni pesa na Marioo ni pesa. Nenda kwa mtu yoyote atakujibu hiki ninachokujibu hapa kama uniamini. Yaani tena angefit na hisi hata angefungua njia zingine. Yaani angefit kabisa, hilo sio swali.
Na yes.
Kwamba angefit WCB? Muziki wake biashara bro.
Kama mpaka sasa hivi, yani kuanzia kile kipindi angekuwa tayari signed under WCB, labda kuna vitu gani ambavyo vingeongezeka ambavyo sasa hivi havipo kwa Marioo?
Nafikiri Marioo management yake labda hajajitusua sana kwa upande wa international. Sababu nikianza kuhesabu collab international za Marioo ndacheza na Kenya. Which is Kenya mimi naonaga nyumbani tu, yani kama Bongo.
Wenyewe wanasema ukitoboa Tanzania ni umetoboa East Africa.
Yeah. Sasa Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi au Congo. It's common countries. Tunavyozungumzia international, tunazungumzia nchi ambazo let's say wasanii wake ukifanya nao collab unapata potential na sehemu nyingine. Let's say Nigeria. Nigeria ni tayari waishapata soko hilo. Wana soko lao Uingereza, wana soko lao Marekani, you understand?
Yes.
Ukifanya kazi na Burna Boy leo, unaweza uka earn fans kutoka Marekani, unaweza uka earn fans kutoka London. Lakini kwa Kenya nao ni kama sisi tu. Yaani kuna kipindi wakina Aslay walikuwa wanatoa ngoma katika ile shojo yake ya media tour, wanakupigia kuanzia Bongo mpaka Kenya. Yaani tour inaanzia Bongo inaishia Kenya.
Inaishia Kenya.
Yaani ni kama second Tanzania. Kwa hiyo hizo ndio collab za Marioo, labda kama sikumbuki vizuri, ila ni wakina ile aloimba naye Mia Mall, yule dada mwingine tena anaitwa nani, Nadia Mukami, sijui Mukami ambaye amemshirikisha Marioo.
Nadia Mukami.
Sasa utaona ni international fulani ya mchongo. Sijui unanielewa nikisema international fulani ya mchongo. Kwa kama angeenda WCB huenda mambo tungekuwa tunasikia mengine.
Mambo, yes, mambo kwa sasa hapo una
Marioo anatua Marekani. Sijui kama anaenda kufanya show kwenye birthday ya mtu, si hatujui. Tunachojua amepanda ndege ameenda.
kikubwa ni Marekani, ni Marekani. Hem,
Amelipwa hela yake.
tuiangalie hii katika namna ya kuweza maybe labda kuna utofauti wote labda unaweza ukatokea kwa hiki ambacho Marioo amekiandika. Maybe labda kuna watu watatafasiri vibaya ambao wapo amini ni fans wa WCB, like kuanza kama kuto support kile ambacho anakifanya Marioo. Yani kama vile, yani ionekane kama amemkosoa boss.
Aishaanza kuzipata. Sio, yani hiyo sio option ya kwanza kuizungumzia. Aishaanza kuzipata. Moto unawaka kwenye comments zake huko. Wewe pita kapitie, utaona. WCB ni tit for tat, mafans wake.
Yes.
Tit for tat. Ukimchokoza simba wao, we unafanyaje? Shauri lako. So aishaanza kuzipata, lakini mi napenda ndo game ilivyo. Sababu tangu tuone sijui Salam na Harmonize wako sawa. Salam anasema Alikiba ni mshikaji wake, wanapigaga story na nini. Kama tulipoa hivi, acha tuone ikinyesha wapi panavuja. Tubadilishe bati au?
Na hivi pia acha tuangalie kipi ambacho kitaendelea katika haya ambayo yanaendelea, kwa sababu Baba Levo amekuja kuongea kitu ambacho kimekuwa tofauti na alichokiongea Diamond, ingawaje jambo ni lile lile kwamba Marioo kuhusishwa kutaka kujiunga na WCB.
No, sio tofauti alichokiongea, ni muda tu umetofautiana.
Muda umetofautiana.
Na ukiangalia muda, inaweza ikawa mwanzoni alianza alafu akaja kurudia kwa mara nyingine tena. Yaani ni kama kipindi kile cha Wasafi Village, si ndio amesema Baba Levo hapo? Ni kama akahisi labda Biggie ananiona mimi namna gani, vipi sina hit song. Ngoja nikajitafute afu nirudi.
Ngoja nikajitafute.
Kwa akarudi kipindi kingine akampa na magoma kwamba mimi nina ngoma zangu hizi hapa. Ipi iende?
Wakati huo vipi WCB kuna nafasi big? Sijui unaelewa. Ila si hatuna uhakika kama ni kweli alienda
au si kweli. And yote kwa yote, mwanafamilia wa Rick Media, endelee kukaa karibu na platform zetu zote ili tumpe mwendelezo wa hili swala la Marioo kujiunga na WCB Record Label. And of course mimi naitwa Charming Charles, nilikuwa na Sarafina Jerry.
Pooh.